Ngoja nirudi nyumbani nikaangalie kuna nini. Kurudi nyumbani ndo anakuta yule mvulana kawa kama kapagawa, mara kila anapoangalia anaona damu. Ana yuko wapi? Anamwambia naona unasemaje? Na wewe nilikuwa nakusubiri uwe wa pili. Kwa hiyo katika kumuhoji mama yake naye akamchoma kisu cha ziwa. Baada ya kumchoma kisu cha ziwa ndo majirani tukasogea tukawa tunapiga makelele. Ina maana kile kikamtisha, ikabidi yule kaka arudi ndani ndo kufunga milango. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi wananchi sasa ndo wavunje ile milango mpaka wapatikane yule ambaye yuko ndani. Kuingia ndani akakuta yule jamaa yupo mle ndani, lakini yule mtoto mle ndani hayupo. Kuona hayupo akasema mbona kama kuna vitu kama kaburuzwa, hebu twendeni chooni. Wanafika chooni ndo wamekuta amechima, amevunja yani shimo. Amevunja shimo ambalo la kumuingiza yule msichana. Kamuingiza, akachukua mto, kafunika pale, akachukua jiwe akaelekea kwa juu. Kwa katika kufunua vile akasema atakuwa